Ndugu yangu, ushuhuda huu ukutie moyo na uamini ya kuwa Bwana anaweza yote. Ujapopita katika maji mengi, kama vile Isaya 43 inasema, hayatakumeza, hayatakugarikisha. Ujapopita katika moto, haitakulunguza. Na Bwana asipokulinda, wanaokulinda wanafanya kazi bure. Kitabu cha Zaburi 23, 121, 91 na vingine vitabu vingi sana vinatutia moyo. Yaani ushuhuda huu ulinigusaka sana, nikasema acha nihimize mwingine ambaye anaweza kapita katika vita na majaribu. Nilikuwa katika nchi moja wakati fulani, nikapata ushuhuda huu. Yaani kuna mama ambaye alikuwa nyumbani kwake na mtoto mdogo, ambaye mtoto alikuja anamwambia mama, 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 hayajua kusema vizuri. Mama kumuuliza nini, nawaza ni hivyo historia, sababu nilikuwa pale wakati iko nashuhudia huyo mama, nilikuwa kwenye phone, kwenye simu, aseme mtoto iko namuonesha msumari. Yaani kuko fundi mwenye alikika alikuwa anatengeneza, akacheka misumari mdogo mdogo, mtoto akakamata msumari akaimeza. Ndio alikuja kwa mamake anaanza lia. Mamake anasema nini? Mungu nifanye nini? Yaani mwanamke anaangalia huko, mamake hajui tena vya kufanya. Anaanza sema aingize kidole hapa kushingo, aangalie kama atapata ile msumari, lakini anaona kuingiza mkono zaidi itakuwa kushusha tena ile msumari, kuharibisha hata kulumiza mtoto kushingo. Akaita ambulance, akaita hospitali. Hospitali ikakuya akaexplique, bakabeba mtoto ku hospitali. Mtoto ku hospitali bakamtia ku kama ecography, kama scanner balifanyaka pale siku mganga, bakaangalia, banakutana kabisa mtoto alimeza msumari naisha kwa kama hivi mnaona kwenye hii picha. Ndio bakasema bafanye nini? Je, bamopere d'urgence? Abakasema tumpatie kwanza dawa moja hivi atameza, tuangalie reaction. Mungu mkuu, Mungu wa ajabu, Mungu mwema. Mtoto akaenda kuchoo, niko na picha hata kwenye inatoka kuchoo, lakini wala sitabaonesha hayo. Akatosha hiyo msumari, ndugu yangu, na mtoto iko mzima, mtoto iko hai. Mungu alimulinda, Mungu alimtunza, na sio wa kwanza tu. Kuna watoto wengine ambao wanamezaka mapile, banakunywa kama mafuta, wanakula vitu vibaya, lakini Bwana anakuwa anawalinda. Ndugu yangu, kama mara mabaya yanaweza yakakufikia, yanakupata, ni zimoja Mungu ameruhusu tu. Ameruhusu tu, lakini ujue kama Mungu ana uwezo wa kukuepusha na majaribu hata iwe ya namna gani inaweza kukufikia. Mungu aliruhusu majaribu yampate Ayubu kwa utukufu tu wa jina lake. Alimwambia shetani, ufanye hivyo unapenda, umjaribu gisi unataka, lakini usiguse roho yake. Hata kama majaribu inakufikia, vita na vitisho vinakufikia, lakini ujue ya kuwa Mungu analinda nafsi yako, hata ruhusu nafsi yako ipotee. Majaribu inaweza kufikia na mara vita na vitisho, na mara unasikombe, mara unapotea tu, wala unakufa, wala majaribu inakufikia, usiseme ya kuwa Mungu amekuacha. Hapana, anaruhusu yawe hivyo, lakini kuna mlango wa kupitia. Na hata kama unaweza ukatoweka katika dunia hii, Ayubu akasema ujapoharibika mwili huu nitapewa mwingine kwa Baba. Yaani tusiwe tunaishia tunajilimite tu kwenye tunaona kwa macho, tujue ya kuwa kuna tumaini hata huko ngambo ya bahari. Kwa hiyo kwa kila jambo tunamrudishia Mungu tukufu. Ninapenda niwe mfupi hivyo kukutia moyo. Jipe moyo tu, gangania tu huyu Yesu wako, hata upite munini munini munini. Mungu akubariki sana.